Penda kufahamu kiini chanzo cha hili bifu ilikuwa ni nini?
Mimi nafikiri kuna battle, hamna beef. Unajua kuna tofauti kati ya beef na battle. Sisi hatuna beef ya kwamba eti mimi namchukia yeye au sijui kwake, kwa sababu nimeshai kuiona kwa watu wengine wanachukulia vitu personal, but I don't care. Issue ni kwamba sisi ni wasanii wa rap, hiyo ndo rap ilivyo, haijalishi. Okay, of course alianza baada ya mimi kumchana tukachana naga ikaishaga, kwa hiyo akarudi juzi akaanza kuendelea kuongea, so nikaona iwe vile, lakini sio kama mimi na yeye tuna bifu, sababu hatujakutana tukakaa tukaongea, so I don't know kama yeye anayo kwangu, lakini mimi kwake sina bifu, so ni hivyo.
Chanzo cha le ya tuseme basi chanzo cha battle hiyo ilikuwa ni nini?
Kwa sababu mimi nilianza kuona interviews, nimesikia kwenye ngoma zake kama mbili anaongea kuniongelea, which is ni mziki wa hip hop unataka hivyo. Kwa hiyo kwa sababu yeye anaonekana kama anauweza huo ulingo, anaweza kuingia ulingoni na kupambana kwenye hiyo engo, na sisi tunaingia tunakichapa, atakayeshinda imeisha hiyo. Kwa sababu mapambano yote ya mafanikio yanahitaji ubishi. Kila sehemu, kila sekta, kila position ambayo mtu anaitaka ya kuifikia ambayo ina mafanikio inakuwa na competition kubwa kuifikia. So unahitajika kuwa mbishi, haijalishi ni mlokole ni nani ni nani, atakuwa uwe mbishi ili kuweza kuyafikia malengo. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya wabishi wote na wapambanaji ambao wanapambana kila siku kufika kwenye malengo yao.
Miaka kadhaa Motra, wewe ni msanii pia ambaye kutokea Arusha ulitoka, lakini ulikuwepo katika lile kundi la Kings, mlikuwa wengi ni wakali. Tangu utoke wewe kumekuwa na msuguano sana hapa nyuma, hatujaona watu wengine wameweza kutoka na kufika mbali kama ulipofika. Je, kwa mujibu wa Motra, wasanii wa Arusha walioko nyuma yako, wadogo zako, wanakosea wapi?
Mimi nafikiri hawakosei, ni strategy tu ambayo mimi niligundua nikaona natakiwa nifanye kwa namna yangu ya mimi kufika ambapo nimefika au ambapo ninaelekea. Kama nilivyosema, sio rahisi, ni ubishi unahitajika, lakini ubishi hauwezi kuwepo au kufanyika kwenye sehemu ambayo hamna strategy, kukawa kuna mafanikio, itakuwa ni vurugu. Unaelewa? Kwa hiyo lazima mtu awe na strategy ya kama mimi niliona okay, inabidi ni move from here to there kwa ajili ya kufanya kitu moja mbili tatu, kwa ajili ya kuconnect na watu moja mbili tatu. As you can see, au kama unavyojuaga sometimes inakuwaga labda nabii akubaliki nyumbani kama wanavyosemaga, lakini kwa sababu Tanzania ni nchi moja kubwa na yenye uhuru, unaweza ukaenda ukafanya movement zako Mwanza, Arusha ni kwenu, lakini wakakujua kama unatokea sehemu fulani, lakini siku ukirudi, bwana, mimi natokea Arusha na movement zangu nilianza Arusha. Umeelewa? Zile ni strategy tu inavyokuwa, yani ambavyo inatakiwa ifanyike. Sidhani kama wanakosea, ni strategy, wakipanga mipango yao vizuri, kila kitu kinakuwa fresh. Yeah man.